Sasa nyie mna fungu la rehema kwa upande wangu. Tumeelewana eh? Watu wa Sizini mara nyingi mkinikuta mnasema shemegi yetu, mke wetu, au sio? Sasa ninachotaka kuja kuwaeleza kwamba huko sio kuzuri. Kinachoendelea, mnawahimiza watu watoke wende, lakini hamjui kinachoendelea. Tumeelewana vizuri? Ubakaji uko huko, wanaolawitiwa wako huko, wanaofanyiwa mambo yaliyokuwa hayastahiki yako huko. Na akina baba, mimi ninachouliza, karafuu inakuja msimu kwa hata msimu, ina maana si akina mama kama hawajenda huko kwenye mikarafuu na watoto ndio tushakosa riziki kwa Mungu? Maana nawauliza, ndio tushakosa riziki kwa Mwenyezi Mungu? Nyie waulizeni hivi kesho leo wakija watu waulizeni nao watoto wenu, hizi kanga mnazozichukua zinamaanisha nini? Tumeelewana eh? Lakini jengine niwaulize, kwa nini watu watoke saa 9 za usiku kuokota gani huko? Nyote nyie mnajua maana karafuu. Kama we ni kwenda kuchuma karafuu au ni kuokota karafuu, ina maana kwamba karafuu iwe imeiva, imepea, karafuu itakayoanguka ile ndio mpeta, au sio?
Bado mheshimiwa, nakuomba bado tutafutie dawa ya ubakaji hii.
Mimi nashukuru sana mheshimiwa kuja hapa kwa tukio hili na kamfanya faraja kubwa kweli kweli kwetu sisi watu wa Sizini. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hili. Kwa maana hiyo, hili swala nalolizungumzia ni swala la maadili kupitia Kiislamu hasa. Kwa hiyo tujitahidi ili swala tumuunge mkono. Tumuunge mkono. Kwa hiyo kama tunkula, kama haitwekula, watoto wetu wasende Mpeta.
Jamani, hata makofi hamupigi kwa sababu kansela mazuri.
Watoto wetu wasende Mpeta. Watoto wetu watu wazima, atakayekubali mkewe ende nende. Aliyekuwa hakubali atajua mwenyewe, lakini watoto wetu Mpeta wasende.
Kwa niaba ya serikali ambayo imefika hapa, kwanza niseme shukran kwa ujio wao ambao ni wenye kheri na faraja. Tutake tusitake, tuondoe umuhali. Nazungumza kwamba tuondoe umuhali. Kama mtu ana itikadi zake aondoe itikadi zake. Nazungumza uhalisia. Ukweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulichokuja tuambie hapa, Mwenyezi Mungu ndo amekipokea, lakini pia ambaye kuwa ana akili timamu, lakini pia ambaye kuwa ana uono wa mbali, ana mtazamo wa mbali kwa taifa letu. Ukweli ni kwamba haujaongea neno hata moja ambalo ni pumba. Bila shaka umeongea maneno ambayo ni sahihi na yana mantiki kwa jamii, lakini pia na taifa kwa ujumla. Binafsi fani yangu ni habari, ni mwanahabari, lakini binafsi nilikuwa nafanya observation taratibu taratibu kwa hao wanaenda Mpeta. Binafsi kuna mmoja kati ya ambao wanaenda Mpeta walinithibitishia, na ndio maana kauli yako wakati unaizungumza kama kwamba tayari nilishaipokea zamani mimi. Tayari kuna mmoja nilimuuliza, hebu niambie ukweli, hivi kweli karafuu za Mpeta hizi zinazookotwa? Sijawahi kwenda mikarafuni, lakini hivi zinavyookotwa, hivi mtu ana uwezo wa kumiliki vikombe 10 mpaka 15 pasi kuchanjiwa chochote? Akanambia sio kweli, hakunificha. Akanambia sio kweli, binafsi naweza kukwambia ni mke wangu. Tayari sio kweli, isipokuwa mimi mwenyewe. Anambia yeye, mimi mwenyewe juzi nilipoenda nilikuwa nimejibanza sehemu. Naeleweka jamani? Nilikuwa nimejibanza sehemu. Wakati nimejibanza sehemu, binafsi nilimkuta kaka mmoja ambaye anakuzidi kigamba. Anambia yeye, wewe ambaye nilikuwa namuuliza, ni ambaye anakuzidi kigamba. Binafsi nilimsikia chini kulikuwa na mtoto ambaye kama huyu hapa. Amwambia njoo, lakini wa kike, njoo dakika mbili, tunatengeneza jamani. Nije nikunyonye tu dakika mbili tu nitakupatia karafuu. Kwa hiyo anayozungumza ni kwamba tayari msione kwamba labda tunafanyiwa labda ukiritimba na serikali, lakini haya mambo yanatendeka na yapo. Binafsi alisema mimi akitokea nikimkuta amefika shinani tu najitokeza, na alikifanya kweli. Baada ya kuona kwamba tayari ameshaonekana yule kaka, alimwachia yule dada simu, akamwambia piga miziki, apoteza nini? Ushahidi. Kwa hiyo jamani, Kauli ya serikali mara nyingi ikitoka ni kwamba tayari wameshaanza kufanya nini? Uchunguzi. Haya matokeo yapo na yanafanyika, na mimi naunga mkono. Na wewe ukiona kwamba jamii ya Sizini haikukukubali kwa hilo, tekeleza wajibu wako, Mwenyezi Mungu atakulipa.
Sasa mimi nilichokuja ni kimoja tu. Nilichokuja ni kimoja. Kwanza nimesema sichukui hatua yoyote kama wazee sijawaelimisha. Tukasema sie tupoteze muda wetu, tupoteze zitakapokuwa vyovyote, lakini tuje tuonane na watu wa Sizini. Si ndio tulivyokubaliana? Tuje tuonane na nani? Watu wa Sizini. Kwa hiyo nyewe mkiambiwa mtoto wenu mpaka saizi hajarudi Mpeta, kaeni kitako wala msimtafute. Si ungwana. We mtoto wako kwa kutoka kuku tu anapotea, wewe wahangaika. Leo mtoto wako toka asubuhi, tena katoka alfajiri saa 9 za usiku. Wanasema si Ased umetoka saa 9 za usiku, kuna kitoto kidogo. Ehe, wenzako wako wapi? Weshanikimbia, yuko peke yake. Mnatarajia nini huyu?